Dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo uliowakutanisha kati ya Singida Fountain Gate na Yanga Sports Club. Mabao matatu ya Yanga, magoli mawili ya Joseph Guede na goli moja la Stephane Aziz Ki inawafanya timu hiyo kubaki kileleni na kuwaacha pointi 9 mahasimu wao Simba Sports Club. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media. Nyuma ya kamera ni Dice TZA. Asante sana kwa kutufuatilia News Update Media. Usiache pia kutufuatilia katika mtandao wetu wa Instagram, tunafahamika kama News Update Media.
Wa kwenda kusimama tena kwa mara nyingine. Hatumtaji, sio kwa ubaya, tarehe 20. I love you. Yeah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee.
Kigeregere, mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo good. We are very happy today.
Ndio.
And kwa sasa hivi sisi kama wananchi, hakuna shabiki hapa duniani mwenye furaha kama shabiki wa Young Africans.
Mpinzani kaloa tatu.
Mpinzani wetu, si tuwaambie timu inapoenda kucheza na Yanga sasa hivi wasio wanaweka maneno neno, bora wakae tu kimya hivi, alafu sisi tutatafakari, tuwape sare au tuwakunyuge au tuwapige kamoja tu, lakini tunaenda kucheza na Yanga unaanza tarabu, baba baba, leo tutamuonyesha. Yaani sisi ukitusema, yani ndio umefanya, yani hapo ndio umetukosea, yani wakuwa wamevuruga wadudu wetu kichwani yani. Tukasema iwe jua iwe mvua, imenyesha mvua hapo, umeona sisi Yanga ikija mvua tunageuka kambale, tunaruka na wewe. Ikiwa jua basi tunakuwa panzi tu, tunaruka ti ti ti, moja mbili tunaondoka.
Jumamosi tarehe 20, maana yake ni nini ushindi huu?
Sasa hilo swali watani eti jamani, semeni tu kweli, nilijibu hili swali.
Mnara, mnara, mnara.
Sisi tumewaandalia tena kale ka 5G.
Mnara. Mnara mwingine.
Forgive us, mtusamehe kama tutakuwa tunawakwaza. Kama tunawakwaza msemeni, hatuwakwazi jamani.
Lakini Kigeregere, Kigeregere, watani sasa hivi.
Kama tunawaboa semeni. Ubora wa wachezaji wetu, usinikabie kwa juu kwanza. Ubora wa wachezaji wetu, quality of our players, inakwenda kuamua tena mechi ya dabi ya tarehe 20. Wanasemaga dabi haina mwenyewe, wakome dabi na Yanga Afrika tu. Wametaka watapigwa, hawajataka watapigwa, na sasa hivi ameshajikatia tamaa, tukiligusa tu hivi kule kwa masiara, yaani wao wameshajiishia. Nenda fuatilia interview moja ya shabiki wa Yanga na nyingine ya shabiki wa Akolo, alafu fuatilia ile interview moja maliza ya Yanga, alafu hamia kwenye interview ya mwana Simba, uangalie, utagundua tu tuka tofauti. Unaweza ukajiuliza huyu ana matatizo kichwani au what is Kisugu? Kisugu, yani mpaka mseme mnajitoa ufahamu, ufahamu mtapoteza kweli.
Lakini hauwezi kusema kwamba kwenye hiyo game inayofuatia umhurumia tu mpige hata chake, kwa sababu ana machungu makubwa sana.
Nimuhurumie, nimuhurumie. We ishi hapo hapo, ndugu mwandishi, naomba ishi hapo hapo. Hiyo huruma hiyo roho mbaya, sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Kipindi kile wao wako vizuri miaka 4 ile, kila tukikutana nao za kichwa, tukikurupuka hivi tumbo nini tunapiga, alafu leo hii sisi tupo kwenye itengenye tonge nyama, alafu eti tuanze huruma. Huruma ya nini? Wewe ukikutana na mshikaji sana mshone ubaya ubaya tu, forgive us, mtusamee sana.
Kwa hiyo ubaya ubaya tu. Bora salamu gani unampa Kisugu sasa hivi?
Kisugu tenge tengele kutenge tenge tengele kutenge. Rekebisha kauli zako kijana, alafu mwe mnaangalia mambo mengine. Yanga tumeripiwa na serikali yetu,
Mahali ilikuwa Lake Tanganyika, ile ilikuwa Central.
mama yetu Samia akatulipia nauli kwenda South Africa. Sasa wewe badala uzungumze kwa lugha ya star, unaanza kulalamika, wewe unajipa mabavu kudadarabeki. Bado hamjasema. Wait for moment, the everything is going is coming. Mambo mazuri bado yanaendelea kwa Young Africans. Zungumzeni kwa star. Ala, hizi timu unapozungumza linda sana kinywa chako. Sasa mtoto Yanga sawa, Walisharatibu lile swala la safari, wamepeleka utaratibu serikali yetu pendwa, wakasema bwana, kila ambaye amerudisha ameshatoa nauli arudishiwe nauli yake, serikali itagharamia, kwamba tayari umeshaonyesha nia. Sasa umekazana, Mungu saidia niwe tajiri. Saa 11 umelala, saa 12 umelala, saa 1 umelala, saa 2, saa 8, saa 9 ndio naamka na uende kazini, alafu unategemea kuwa tajiri. Subutu. Yanga alionyesha njia kwanza, ndio maana akapewa support. Wakae watulie, sisi hao daima mbele nyuma mwiko.
Leo bwana bosi wao amesema kwamba atakuwa na kikao na mashabiki.
Kikao cha Instagram, hata mimi na Instagram yangu bwana.
Wakae kikao na kocha
Ahmed Ally unamsikia, lakini akiwa
Kikao cha Instagram. Asema nini yule, tumesha kwanza tunarudisha nguvu kwenye ligi kuu, tunakwenda kumtandika Yesu.
wamesema wamerudisha nguvu ligi kuu, wanataka kombe, lakini mpaka sasa hivi Yanga ana gap naye.
Aibu unaona wewe, maneno kasema wewe, ila aibu unaona wewe. Na mimi hapa nitakusaidia kuona aibu kaka, tushirikiane kuona aibu juu ya maneno ya Ahmed Ally. Anarudisha nguvu kuchukua
Nakushukuru sana Kigelegele.
Jamani, hebu imetosha.
Gepu la pointi 9 ni gepu kubwa sana. Tunaisubiri tarehe 20 tukande mtu zaidi ya 5. Kocha akae uwanjani masaa 3 kama jana alivyokaa dakika 20, akae masaa 3 akitoka hapo aende airport. Arudi kwao. Hii ndio Yanga.
Inaonekana upande wa pili ni kama wanateseka hivi, ushindi wao ni sare ama hawawezi kupata kitu chochote.
Makoronchika ndio matatizo yao walionayo sasa hizi. Makoronchika.
Makoronchika ndio nini hiyo?
Makoronchika. Makoronchika si uelewa ndio jina lao hilo sasa hizi. Ni makoronchika.
Wanateseka sana.
Tarehe 20 wataisoma. Wapalestina wakwambia hiklibedish afidi si tangi shu hikifogosoni, wataisoma tarehe 20.
Hiyo ndio imekaje hii?
Wataisoma tarehe 20. Hiklibedish afidi si tangi shu hikifogosoni. Hiyo ni Palestina anakuambia.
Hiyo imekaa poa sana.
Mzee yeye anakuambia half EDC tangi shu.
Begi limejaa nini hili mzee?
Hili begi na sare na jezi za watoto wangu, kila kitu cha Yanga kimo humu.
Kubwa kinyama.
Nadhani unalisoma. Soma hiyo.
Begi la Yanga limekaa fresh.
La Yanga, mahali pake hapo. Sisi ndio wananchi wenyewe.
Na hii imekaaje? Mchezo ni wa amani kabisa, lakini
Hii ni silaha kwa sababu wale ni wanyama na mimi ni TANAPA, kwa hiyo na watadhaisha tarehe 20 nitawadungua sana vichwa hivi.
Tarehe 20 ngapi?
Si chini ya 5. Ni zaidi ya 5.
Kawaida sisi ni 5.
Zaidi ya 5.
5.
Kwa sababu hivi sasa wameoza wale sasa hizi.
5, yani 5 tu, yani 5.
Yaani wavuvi, kuna samaki wanaita nyambore. Ndo makoronchika hao.
Nyambore.
Nyambore, samaki hizo oza. Sasa nenda mapigo hapo Maroni, utazipata nyambore.
Sawa.
Wale jamaa.
Sawa sawa.
Naam.